Wachache katika kaunti ya Narok wanalalamika kutengwa katika mchakato wa ugavi wa fedha za ufadhili wa masomo na Gavana Patrick Ntutu. Jamii hiyo ikiongozwa na Mercy Otuni wameshtumu waliopewa jukumu la ugavi wa fedha hizo. Otuni anasema kwamba wakazi wa Narok mjini bado hawajafaidika na mgao wa fedha hizo. Sasa wamemtaka gavana kuingilia kati na kusuluhisha swala hilo haraka iwezekanavyo. Mkazi mwingine kwa jina Joab Otipis akisema kwamba wamewasilisha orodha ya wanaohitaji msaada huo ila bado hawajasaidika. Viongozi wamelalama kwamba shilingi milioni 12 zilitolewa ili kufadhili masomo ila fedha hizo zilipewa mwakilishi wadi na baadhi ya mawaziri. Olik pia amesisitiza kwamba jamii ya wachache haijafurahishwa kuhusiana na jinsi fedha hizo zilivyogawanywa.
Mimi kama chairman sijafurahia venye hiyo basari iligawuliwa. Hata kama ulitoa milioni 12, 7 ilienda kwa Masai, 5 ilienda kwa Kikuyu. Mimi kama chairman sijafurahia kwa sababu hii mambo hata sisi ambaye kabila ndogo ndogo tuko town tungekuwa ndani yake na tungejadiliana tuone venye hao watoto wetu ambaye tuko kwa hii town wapate basari. Ya pili, bwana governor, mimi nashangaa kwa sababu hii serikali yako sijui kama ile tunaambiwa na bwana Vice President ati serikali ni share, lazima kuwe shareholder ya hii serikali.
Hao wakora wakachukua hiyo pesa, wakaenda kwa hoteli, wakakaa chini, wakagawa vile walitaka. Na ila hali wanakuja kwako kukudanganya ati basari imegawiwa kila mtu. Hawa watu wote tuko nao, wamama wanalia, minority wanalia, kabila zote za minority hakuna mtu alipata, wakuwa Wajaluo, Wabaluya, Wakisii, Wakamba, wote wanalia. Watoto wajaenda shule. Sasa tunaelekea kwenda midterm. Hao watoto tutapeleka wapi? Hata wale wako mashuleni watafukuzwa shule. Kwangu ni kuambia bwana governor, tafadhali, unajua kuna wazazi wanalia na watoto wao hawajaenda shule. Pahali ujue tu vile utasaidia hao wazazi, toa pesa mahali utatoa, kwa sababu najua county iko na pesa, tunalipa kodi, tunataka watoto waende shule. Na hii town hakuna, si town ya kabila mbili. Hii town ni town ya cosmopolitans, kuna makabila zote na wanapigia kura hapa. Kila mwananchi lazima apate haki yake.
Tuelekee Kajiado sasa ambapo